Uchaguzi wa rais wa Marekani unatarajiwa kufanyika leo Novemba 5, 2024, huku kampeni za mwisho zikifanyika kwa wagombea Donald Trump pamoja na Kamala Harris. Donald Trump amepanda jukwani huko Grand Rapids, Michigan kwa hotuba yake ya mwisho, ambapo anakutana na shangwe kutoka kwa umati wa wananchi uliompokea, na hapa ndipo alipomaliza kampeni zake 2016 na 2020. Trump alipopanda jukwani amesema kufanya mikusanyiko minne kati ya hii kwa siku moja ni vigumu kidogo, lakini umati ulivyompokea kwa furaha na bashasha umemfanya kufurahi zaidi, akieleza kuwa uungwaji mkono uliotokea katika mikutano yote umefanya yeye kuweza kufanya mikutano yote kwa wakati tofauti tofauti, lakini katika siku moja na kuitekeleza kwa ubora hali ya juu. Rais huyo wa zamani wa Marekani alichelewa kwa takriban saa 2 kufika katika mkutano huo wa mwisho ambao ulipangwa kuanza saa 4:30 kwa saa za Marekani. Akiwa jukwani aliwauliza wanaohudhuria ikiwa wana maisha bora sasa kuliko miaka 4 iliyopita, ambapo umati huo wa watu walitikia kwa sauti kubwa kwamba ujumbe wetu kwako na kwa Marekani wote usiku wa leo ni rahisi sana, sio lazima tuishi hivi, wakimaanisha kuwa maisha wanaishi kwa sasa sio maisha ambayo wameridhika nayo. Kwa upande wa Kamala Harris, Kamala Harris ametoka kutoa hotuba yake ya mwisho wa kampeni huko Philadelphia, ambapo alimalizia kipindi chake cha wiki nzima cha kuonekana kwa kutafakari juu ya kampeni akisema, kampeni iliyoleta pamoja watu kutoka kila pembe ya taifa na kwa matabaka yote ya maisha. Harris aliendelea akisema, kwetu si kupigana na chochote, lakini kwa kitu. Usiku wa leo tunamaliza kama tulivyoanza, kwa nguvu, matumaini, furaha, ambapo alitoa wito kwa wapiga kura wachanga na wapya akisema, akiwaambia, kwako hasa nasema na wana uwezo wako na anajivunia wewe. Yaani anajivunia vijana ambao wameshiriki katika kampeni hizo, ndio wapiga kura wachanga ambao walikuwa wanategemea. Harris anajua katika kupiga kura leo anahitaji wapiga kura vijana kumuunga mkono kwa wingi iwapo atashinda uchaguzi wa leo, kwani ndio itakuwa sehemu yake ya kuweza kutokea zaidi. Kampeni za mwaka huu za Marekani zimepita na matukio makubwa ambayo yameweza kushangaza ulimwengu. Tukio la kwanza ni tukio la kushambuliwa kwa risasi kwa aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump. Donald Trump alishambuliwa kwa risasi akiwa katika jimbo la Pennsylvania. Trump ilikuwa ni Julai 13, 2024, ambapo kijana mmoja alipanda juu ya paa la nyumba akishambulia kwa risasi, lengo ikiwa ni kumlenga Donald Trump, ambapo risasi hiyo ilipita katika sehemu ya sikio lake, lakini pia ilipatikana madhara ya kufa mtu mmoja na mwingine kujeruhiwa vibaya. Wakati huu Trump alikuwa bado hajathibitishwa na chama chake kuweza kuwa kama mgombea rasmi wa chama hicho cha Republican. Hivyo wakati huo Trump alikuwa anategemea kuchuana na aliye rais wa sasa wa Marekani ajulikanaye kama Joe Biden. Baada ya tukio hili la kushambuliwa kwa Trump, Trump ni kama ushawishi wake ulizidi kuongezeka zaidi, au huruma kutoka kwa umma iliongezeka kwake, jambo ambalo lilimpa umaarufu zaidi, na ni tukio ambalo lilipelekea mabadiliko makubwa, ikiwemo Joe Biden kujishusha katika kugombea nafasi ya urais katika chama chake cha Democratic, huku akimwendorse au akimpa nafasi Kamala Harris ambaye ni makamu wa rais wa taifa la Marekani kuweza kugombea. Hapa pia palikuwa na msukosoko, lakini kabla hatujafika kwenye msukosoko huo, hapo katikati baada ya Trump kuweza kushambuliwa kulisababisha aliyekuwa mkurugenzi wa shirika linalohusika na ulinzi wa viongozi wa taifa la Marekani ajulikanaye kama Kimberly Cheatle kuweza kujiuzulu baada ya shinikizo kubwa kutoka katika bunge la Senate, lakini pia wananchi wa Marekani kutokana na kile ambacho kinadaiwa kwamba hakuweza kutekeleza shughuli yake vizuri ya ulinzi wa Donald Trump. Lakini pia malalamiko yalikuwa ni mengi kwa sababu Kimberly Cheatle inasemekana kuwa aliombwa kutoa walinzi wa ziada kutokana na wasiwasi uliokuwa katika jimbo hilo la Pennsylvania ili kuweza kumlinda Trump, lakini yeye hakutoa. Kamala Harris baada ya kupendekezwa na Joe Biden kabla chama chake hakijampitisha, palikuwa na msuguano kwamba huenda mke wa aliyekuwa rais wa Marekani, mke wa Barack Obama, Michelle Obama, angeweza kugombea nafasi hiyo ya urais kutokana na ushawishi mkubwa aliyokuwa nao. Mwanzoni palionekana kutokuwa na uungwaji mkono kutoka katika familia ya Barack Obama, lakini baadaye Barack Obama pamoja na mkewe Michelle Obama walikuja kumuunga Kamala Harris. Tukio la kwanza lilikuwa ni kukoswa kwa risasi kwa Donald Trump. Tukio la pili lilikuwa ni kuibuliwa kwa Kamala Harris kuweza kugombania nafasi hiyo ya urais. Tukio lingine ambalo limezua maswali mengi kwa watu wengi katika kipindi hicho cha kampeni za uchaguzi wa Marekani ni bilionea mkubwa duniani Elon Musk kuingia na kumsapoti Donald Trump. Kwa mataifa mengi duniani, sio rahisi kwa wafanyabiashara kumuunga mkono mtu ambaye ni kama chama cha upinzani au ambaye hayuko katika utawala kuweza kugombania katika nafasi ya urais. Mfano, kwa Kamala Harris, yeye yupo katika chama ambacho kipo katika utawala sasa hivi nchini Marekani. Lakini Donald Trump, chama chake cha Republican kimekuwa kama chama pinzani kwa wakati huu kwa sababu hakipo kwenye dola. Watu wengi walitegemea matajiri, wafanyabiashara na watu maarufu kumuunga mkono Kamala Harris. Lakini haikuwa hivyo kwa bilionea mkubwa Elon Musk ambaye ana asili ya Afrika, tena South Africa. Yeye ameamua kumuunga mkono Donald Trump. Kumuunga kwake mkono tu halikuwa jambo la kustaajabisha, hapana, bali kumuunga kwake mkono ukiunganisha na hoja ya kwamba aliamua kuwa anatoa dola milioni 1 zaidi ya bilioni 2.5 kwa watu tofauti tofauti katika majimbo 8 ambayo yana ushawishi mkubwa nchini Marekani ambao wangejiandikisha kwa ajili ya kwenda kupiga kura. Hili lilikuwa ni miongoni mwa matukio ambayo yameshtua sana katika uchaguzi na kampeni za Marekani mwaka huu wa 2024. Kamala Harris amepata nafasi ya kuungwa mkono na wasanii wakubwa akiwemo Cardi B pamoja na wasanii wengine, pamoja na Eminem, ambapo Eminem alimshtukiza Barack Hussein Obama siku alipokuwa akimpamba Kamala Harris jukwani, ambapo Eminem alitokea na kuweza kuimba kidogo huku akimuunga mkono. Lakini pia Donald Trump amepata nafasi ya kuungwa mkono na wasanii wengine, na yeye kwa upande wake. Ni kampeni ambazo zilikuwa zina mvutano wa hali ya juu. Donald Trump akisema Kamala Harris uwezo wake wa kiakili lakini pia kuliongoza taifa la Marekani ni mdogo, lakini pia ataliingiza taifa la Marekani kwenye matatizo makubwa. Huku Kamala Harris akija na hoja ya kwamba Donald Trump ni mtu mwenye roho mbaya, hafai kuliongoza taifa la Marekani. Na zaidi ilifikia mahali akamfananisha na Adolf Hitler. Hili la kufananisha na Adolf Hitler litokana na John Kelly ambaye alikuwa mkuu wa viongozi katika utawala wa Trump, ambapo alisema kuwa Trump ni mtu hatari na amekuwa akisema mara kwa mara hata Hitler alifanya vizuri. Hivyo amekuwa akimwadmire Adolf Hitler au amekuwa akimkubali Hitler, jambo ambalo lilipelekea Kamala Harris kutumia kama tiketi ya kumshambulia Donald Trump. Katika nyakati hizi dunia inategemea yeyote kushinda baina ya hawa. Wako walionekana kumuunga Donald Trump mkono ili kuwa rais wa taifa la Marekani, wakitegemea kwamba Trump atakapokuwa kuna baadhi ya mambo yataenda vizuri. Lakini wako ambao wamemuunga Kamala Harris. Hofu ya kumuunga Donald Trump ipo katika mataifa mengi ya Afrika kwamba huenda je watapata misaada au hatopata. Lakini pia hoja za wakimbizi au wavamizi wa Marekani wanaovamia katika taifa la Marekani kuingia katika njia zisizokuwa halali huenda ikawa hofu kubwa sana kwa watu hao. Lakini kwa upande wa Kamala Harris amekuwa akipingwa kwa hoja nyingi sana, ikiwemo kuunga mkono masuala ya ndoa za jinsia moja. Ni nani atashinda? Mimi na wewe tusubiri matokeo. Jambo TV itaendelea kukujuza juu ya nani ambaye ameshinda au ni nani anaongoza katika wakati gani huko nchini Marekani.